Yule talibul haqi yakfihi dalili, mwenye kutaka haki inamtosha dalili moja tu. Akishapewa dalili moja basi inamtosha, lakini ikiwa si hivyo, hata asomewe msahafu mzima hakubali, hata asomewe msahafu mzima. Kwa hivyo tuhifadhi kauli hiyo ya mabwana kwamba talibul haqi yakfihi dalili, mwenye kutaka haki inamtosha dalili moja.
ما الدليل على جواز الاستعانة
Nini dalili ya kujuzu kufanya isti'ana, yani kutaka msaada kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu?
بغير الله؟ من القرآن.
Kwenye Qur'ani,
قال الله تعالى:
qala Allah ta'ala wasta'inu bis-sabri was-salah, Suratul Baqara.
واضح يا أحبابنا؟
نعم.
طالب الحق ماذا يكفيه؟
فيه.
دليل بس. ربنا يقول: واستعينوا بالصبر والصلاة. الصبر هو الله، الصلاة هي الله.
لا.
إذن بدليل هذه الآية وبأمر من الله، الله أمرنا أن نستعين بالصبر والصلاة لتحصيل الثواب، مع أن الله قادر أن يثيبنا من غير أن نصلي ولا أن نصوم، لكن الله أمرنا بالأخذ بالأسباب. هذه العبارة احفظوها، الأخذ بالأسباب أمرنا به. الله تعالى قال: وامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه. الله ليس قادر يطعمنا من غير أن نفعل أي حركة، لكن أمرنا بالأخذ بالأسباب. ومن الأخذ بالأسباب لتحصيل الثواب عند الله أن تستعين بالصبر وبالصلاة. تفضل.
Kwa hivyo shekhe anasema hapa, Mwenyezi Mungu anasema wasta'inu bis-sabri was-salah, kwa hivyo mtake msaada kwa kusubiri na kuswali. Kwa hivyo ndiyo hapa anasema hii ni dalili ya kutaka misaada kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu sabru sio Mungu wala aswala sio Mungu, lakini kwamba tumeamrishwa kwamba tufanye hivi ili tuweze kujipatia sisi thawabu kwa kupitia vitu hivi, kwamba tutakapokuwa kwamba sisi tumefanya vitu hivi, basi itakuwa ni sababu ya kufikia sisi kupata thawabu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hivyo ndivyo inakuwa hata katika mambo mengine, ni kwamba Mwenyezi Mungu anasema famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi, kwamba watu waende yani katika sehemu mbalimbali za ardhi na wale riziki. Ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana uwezo wa kutupa riziki bila mtu kuwa na harakati yoyote, kwenda huku na huku bila kufanya hivyo. Mwenyezi Mungu ana uwezo wa kutupa riziki, lakini ameweka mambo kwamba yaende kwa sababu. Kwa hivyo watu wachukue sababu katika mambo fulani, alafu wapate jambo fulani. Kwa hivyo hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea hivyo. Alhadith.
إذن هذه الآية فيها بيان جواز طلب الاستعانة من غير الله تبارك وتعالى.
Kwa hivyo aya hii ni dalili ya kuonyesha kujuzu kutaka msaada kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu.
إذا ما معنى حديث النبي عليه الصلاة والسلام: إذا استعنت فاستعن بالله؟
Nini maana ya hadithi Mtume aliposema idha sta'anta fasta'in billah,
معناه إذا أردت العون فاطلبه من الله أحسن.
kwamba ukitaka msaada basi taka kwa Mwenyezi Mungu, hilo ni zuri zaidi.
لكن هذا الحديث ليس فيه، افهموا جيدا أحبابنا، ليس فيه منع طلب العون من غير الله، ليس فيه.
Hapa sallallahu alaihi wasallam.
الرسول صلى الله عليه وسلم لم يقل في هذا الحديث إذا استعنت فلا تستعن إلا بالله، لا، إنما قال إذا استعنت فاستعن بالله. معناه إذا استعنت الأحسن أن تستعن بالله، حتى لو تريد ملح اطلبه من الله، الله يحب هذا منك. نعم.
Kwa hivyo Sheikh anasema maana ya hadithi idha sta'anta fasta'in billah, kwamba utakapotaka msaada basi utake msaada kwa Mwenyezi Mungu, hili linakuwa ndio zuri zaidi. Lakini katika hadithi hii Hapana katazo la kutaka msaada kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni kwamba hadithi hii Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema idha sta'anta fasta'in billah. Hakusema idha sta'anta fala tasta'in illa billah. Hakusema hivyo kwamba ukitaka msaada basi usitake msaada isipokuwa kwa Mwenyezi Mungu. Mtume hakusema hivyo. Kwa hivyo katuonyesha kabisa kwamba katika njia nzuri ya kutaka msaada, kwanza moja kwa moja utake msaada kwa Mwenyezi Mungu, lakini hapo hapo hapajakatazwa kutaka msaada kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mafundisho ya Qur'ani na yenyewe yanaonyesha hivyo. Amri hiyo hapa Mwenyezi Mungu anasema wasta'inu, hii ni amri.
واضح؟ والآيات يا أحبابنا لا تتضارب مع الأحاديث الصحيحة الثابتة،
Kwa hivyo aya hazigongani pamoja na hadithi zilizothibiti sahihi,
وكذلك أحاديث النبي عليه الصلاة والسلام لا تخالف القرآن،
na vile vile hadithi za Bwana Mtume zilizo sahihi haziendi kinyume na Qur'an.
وهذا من علامات صدق نبوته عليه الصلاة والسلام.
Hii ni alama ya ukweli wa utume wake Mtume alayhi salatu wassalam.
وكذلك أحاديث النبي لا تتضارب.
Na vile vile hadithi za Mtume zenyewe vile vile hazigongani.
فمثلا النبي عليه الصلاة والسلام قال:
Kwa mfano, An-Nabii alayhi salatu wassalam amesema
إن لله ملائكة
Mwenyezi Mungu ana malaika.
سوى الحفظة.
Malaika hao si wale ambao wenye kuhifadhi, wenye kutuhifadhi hao.
نحن كل واحد منا معه 4 ملائكة غير رقيب وعتيد،
Kila mmoja kati yetu ana malaika wanne mbali na Raqibu na Atidi.
غير رقيب وعتيد، غير
Mbali na Raqibu na Atidi, anao wengine wanne.
4 من الملائكة.
Anao malaika wanne.
وظيفتهم أن يحفظونا من أذى الجن.
Wadhifa wa malaika hao ni kutuhifadhi sisi kunako maudhi ya majini.
الرسول قال: لولا الحفظة
Laula si kama hao hafadha,
قال لتلاعبت بكم الجن كما تتلاعب الصبية بالكرة.
kama si hifadhi ya hao malaika kwetu sisi, majini hawa wangetuchezea kama vile mtoto anachezea mpira.
فالرسول عليه الصلاة والسلام قال: إن لله ملائكة سوى الحفظة
Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema Mwenyezi Mungu ana malaika mbali na hao hafadha.
سياحون في الأرض
Hao kazi yao ni kufanya utalii, wakawa wanazunguka tu katika ardhi.
يكتبون ما يسقط من ورق الشجر.
Wao kazi yao wanaandika kila jani linalodondoka kutoka katika mti, wanaliandika.
ماذا يفعلون هؤلاء الملائكة؟
Wanafanya nini hao malaika?
كلما سقطت ورقة من شجرة يكتبونها في كتاب عندهم.
Kwa hivyo kila jani linapoanguka kutoka katika mti, basi wanalirekodi kwenye kitabu ambacho walichonacho, wanaliandika mle.
واضح؟ قال: فإذا أصاب أحدكم عرجة
Akasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akipatwa mmoja wenu na tatizo
في أرض فلاة،
katika ardhi ya jangwa huko,
يعني لا يوجد أحد، لا يوجد من يعينه، في أرض لوحده، فلاة، في صحراء، في غابة لوحده، حصلت معه مشكلة، مصيبة.
kwamba amepata na musiba huko katika sehemu ambayo hakuna mtu, majangwani au maporini huko, yuko zake yeye mwenyewe.
فاسمعوا ماذا قال نبيكم عليه الصلاة والسلام:
Sasa sikilizeni amesema nini Mtume wenu alayhi salatu wasallam.
فلينادي
Na alinganie, alinganie,
فلينادي يا عباد الله
enyi waja wa Mwenyezi Mungu, nisaidieni.
أعينوا. ماذا يقول؟
Ainu, nisaidieni.
أعينوا. واضح يا أحبابنا؟ فإذا الرسول علمنا أننا إذا وقعنا في ضيق ولم يكن معنا من يساعدنا فلنطلب العون من الملائكة، وهؤلاء الملائكة هم ليسوا الله، كلكم يعرف هذا ويعتقد الحمد لله. الملائكة هم خلق من خلق الله، فالرسول أمرنا أن نطلب منهم العون، فقال: فلينادي يا عباد الله أعينوا. فإنه بإذن الله تعالى يا أحبابنا يعان، هذا مجرب كثيرا كثيرا، الصدق كثيرا مجرب، وأنا شخصيا هذا حصل معي ومجرب عندي. نعم.
Kwa hivyo shekhe anasema Bwana Mtume Sallallahu alaihi wasallam hapa anatufundisha sasa kutaka msaada kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Ni kwamba sote sasa hivi imekuwa tunajua kabisa kwamba malaika ni viumbe wa Mwenyezi Mungu ambao amewaumba, kwa hivyo wao si Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo anatuambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtu akishafikia hatua namna hiyo, basi aseme ya ibadallahi ainu, enyi waja wa Mwenyezi Mungu nisaidie. Ni kwamba anasema na jambo hili ni mujarrab, ni kwamba watu wengi wamekwisha nufaika na hadithi hii ya mafundisho haya Mtume. Mtu kabanwa na mambo katika hali ambayo hana msaada, basi akasema maneno haya na alhamdulillah akafarijika, akaondokana na tatizo lililokuwepo. Na shekhe mwenyewe anasema yeye mwenyewe binafsi tayari ni kwamba hili jambo tayari ameshalipatia faida kupitia hadithi hii.
فإذا لا تلتفتوا لهؤلاء
Kwa hivyo tusiwageukie watu hao
الذين عندهم مرض في قلوبهم وعقولهم،
ambao watu hao wana maradhi katika nyoyo zao na akili zao,
ومرضهم هذا قاتل،
na maradhi yao haya ni yenye kuua.
هذا المرض أشد من الكورونا،
Maradhi hayo walionayo wao ni zaidi kuliko ni maradhi ya korona,
حتى أشد من هذا الذي ظهر جديد 20، لا أعرف ماذا اسمه، هذا أشد منه.
yaani ni zaidi kwamba hata haya maradhi ambayo yanakuwa kwa sijui COVID.
أيوة، كوفيد 20 أو مثل هذا، هذا أشد منه يا أحباب. لا تلتفتوا إليه، هؤلاء يحرفون دين الله.
Kwa hivyo haya maradhi ya 19 haya ni kwamba kama hivyo wanavyoita ni, kwa hivyo hawa ni maradhi yao ni zaidi haya. Kwa hivyo tusiwageukie kuwasikiliza watu hao, wako kinyume, kwamba watu hao kazi yao ni kugeuza geuza mambo kutokana na ule uhakika ya dini.
نعم. إذن هذا دليل من كتاب الله أنه يجوز طلب العون من غير الله.
Kwa hivyo hii ya kwanza ni dalili kutoka kwenye kitabu cha Mwenyezi Mungu kwamba inajuzu kutaka msaada kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
ظاهر يا أحبابنا؟ الحمد لله.
Alhadithu
اسمعوا إلى هذا الحديث.
tadnu ash-shamsu min ru'usi an-nasi yawm al-qiyama,
يعني الشمس يوم القيامة تدنو، تدنو، هذا معنى تدنو، تقترب من رؤوس العباد. الرسول قال حتى ما يكون بينهم وبينها إلا قدر ميل، ميل الذي تعرفونه. نعم.
anasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, litakurubia jua kukurubia vichwa vya watu siku ya Kiyama.
نعم.
Kwa hivyo shekhe anasema hapa, ameeleza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam huu karibu ambao jua litakurubia baina ya vichwa vya watu na jua itakuwa ni kiasi cha maili, kiasi maili moja tu ndio itakuwa kwamba umbali wa vichwa vya watu na jua hapo lilipo.
سيدنا عبد الله بن عمر هو الذي روى هذا الحديث،
Kwa hivyo Sayyidina Abdullah bin Umar yeye ndiye ambaye alipokea hadithi hii
قال حتى يصل عرق أحدهم إلى أنصاف أذنيه.
mpaka zitafikia jasho za mmoja wao, yani katika nusu ya sikio,
العرق في يوم القيامة يا أحبابنا يحصل العجائب.
kwamba ya ahbabana, yani siku ya Kiyama kutakuwa kunatokea maajabu.
مثلا هؤلاء في ذلك الموقف الواحد منهم يعرق، يتصبب عرقا،
Kwa mfano, yani hawa watu katika kisimamo hicho siku ya Kiyama ni kwamba atakuwa akivuja jasho,
لكن هذا العرق
lakini jasho hizi
لا يتعدى الشخص،
ni kwamba itakuwa hazi la yataadda,
الشخص ينزل فلا يتعداه، يبقى تحته،
kwamba ni kwamba itakuwa kwamba hazimuepuki yule mtu mwenyewe, kwamba zikiteremka basi zinakuwa zinabaki kwake yeye,
يعني لا يتعداه إلى مكان آخر.
ni kwamba hazivuki hizi jasho zikaenda sehemu nyingine.
فبعضهم يعرق يعرق يعرق، والعرق يعلو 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 إلى أن يصل إلى أنصاف أذنيه. نسأل الله تعالى السلامة.
Kwa hivyo anasema mmoja wao atakuwa akivujwa na jasho, jasho zinakuja, jasho zinamwagika, zinamwagika jasho, na mambo yake ya ajabu siku ya Kiyama ni kwamba hizo jasho zitakuwa haziendi zikasambaa kama vile ilivyokuwa jasho duniani, ni kwamba zile jasho zitakuwa zinapanda sasa, kila Kuja kwake yeye zinapanda kwake. Kwa hivyo zinapanda zile jasho kwake mpaka zitafikia usawa zaidi, yani nusu ya sikio.
واضح يا أحبابنا؟ فالرسول أخبرنا في هذه الحالة ماذا يحصل؟
Kwa hivyo Mtume ametupa habari katika hali hii kitakachotokea kitu gani?
قال: تدنو الشمس من رؤوس الناس يوم القيامة، فبينما هم كذلك إذ، اسمعوا، إذ استغاثوا. ماذا قال الرسول؟ إذ استغاثوا بآدم. فكيف الشيء الذي يكون فيه نجاة يوم القيامة هو هو يكون في الدنيا كفر والعياذ بالله تعالى.
Anasema shekhe, tusikilize hadithi hii ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema kwamba tadnu shamsu, litakurubia litasogea jua, min ruusi nasi, kuvisogelea vichwa vya watu, yaum alqiyama, siku ya Kiyama. Fabainama hum kadhalika, baina ya wao wakiwa katika hali hiyo, jua liko karibu hapo na vichwa, wakiwa wanaendelea na hali hiyo, idhistaghathu bi Adam, hapo watataka kuokolewa kwa Nabii Llahi Adam.
انتبهوا إلى هذه العبارة التي عبر بها رسول الله صلى الله عليه وسلم. ماذا قال؟ إذ استغاثوا. وهم هؤلاء ماذا يقول؟ يقولون الاستغاثة بغير الله شرك والعياذ بالله. والرسول هنا بين لنا أن الناس يستغيثون، أي يطلبون العون من آدم عليه السلام عندما يكونون في حال ضيق وشدة.
Kwa hivyo hapa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatubainishia ya kwamba watu wakiwa katika hali kama hiyo watataka kuokolewa kwa nani? Kwa Nabii Llahi Adam. Sasa hili shekhe ndio anasema kwamba tuzingatie sana, kwa sababu hao jamaa wao moja kwa moja wanasema kwamba mtu akifanya istighatha basi hiyo ni shirki tayari amemshirikisha Mwenyezi Mungu. Sasa vipi kwamba jambo hili akhira kule, kwamba kule akhira ndio tunakwenda kwenye hisabu, liwe jambo hili linafaa, halafu hapa duniani hapa likawa halifai, inakuwa vipi? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo anatuelekeza hili kwamba hili ndio litakalokuwa kule, kwamba watu watakwenda kutaka msaada, watakwenda kutaka uokozi kwa Adam, kwamba wasaidiwe. Na hii tumeshaona kwamba istighatha ni kutaka msaada pale ambapo watu watakapokuwa wako kwenye dhiki. Kwa hivyo na dhiki kama hiyo ambayo tunaiona ni hali nzito ambayo watakuwa nayo watu. Sasa hapo idhistaghathu, hapo watakwenda kutaka kuokolewa bi Adam, kwa Nabii Llahi Adam.
واضح يا أحبابنا؟ هذا حديث كما مكتوب عندكم رواه الإمام البخاري.
Kwa hivyo hadithi hii imepokelewa na Imamu Bukhari.
فإذا الآن عندنا دليل من القرآن على جواز الاستعانة بغير الله، وعندنا دليل من السنة على جواز الاستغاثة بغير الله.
Kwa hivyo mpaka sasa hivi tuna dalili mbili.
نعم.
Dalili ya kwanza inaonyesha kujuzu kufanya isti'ana, kutaka msaada kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Hii ni dalili ya Qur'an. Na dalili ya pili ni hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo inaonyesha kwamba inafaa kufanya istighatha, kutaka kuokolewa kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
واضح يا أحبابنا؟ قلت لكم والأدلة حقيقة الصدق أقول الأدلة على هذا الأمر كثيرة جدا، لكن طالب الحق يكفيه دليل، والحمد لله عندنا الآن دليلان.
Kwa hivyo shekhe anatukumbusha kwamba ametuambia jambo hili ni kwamba lina dalili nyingi tu, lakini kama alivyosema kwamba talibul haqi yakfihi dalili, kwamba mwenye kutaka haki inamtosha dalili moja. Kwa hivyo alhamdulillah, na sasa hivi tunazo dalili mbili ambazo zitakuwa kwa yule mwenye kutaka haki zinatosha.
نعم.
Wa fi hadha dalilun ala anna al-isti'ana bighairi llahi jaizatun, lakin ma'a i'tiqadi annahu la dar wala nafi'un ala al-haqiqati illa Allah.
انتبهوا يا أحبابنا، لا ضار ولا نافع على الحقيقة إلا الله وحده. هذه عقيدة المسلم. المسلم لا يعتقد إلا أنه خالق النفع والضر وما سوى ذلك كله أسباب. فلو اعتقد معتقد مهما كان هذا الشخص، لو اعتقد أن أحدا ينفع أو يضر بغير مشيئة الله كافر. إذن المسلم لا يعتقد سواء طلب العون من الله أم من غير الله، لا يعتقد إلا أنه النافع والضار على الحقيقة هو الله وحده. فمن اعتقد أن أحدا ينفع أو يضر بغير مشيئة الله ليس بمسلم، كافر بالإجماع. نعم.
Wa fi hadha dalilun ala anna al-isti'ana, na katika hili anasema pana dalili juu ya hakika kwamba kutaka msaada bighairi llahi, kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu, jaizatun, ni jambo linajuzu. Lakini hapa ndio shekhe amezidi kutilia mkazo kwamba tuwe makini napo zaidi. Anasema katika kujuzu huku kwamba kutaka msaada kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu, ma'a itiqadi, pamoja na kuitakidi annahu, hakika ilivyo, la darun, hapana mwenye kudhuru, wala nafi'un, wala mwenye kunufaisha, ala alhaqiqati, juu ya uhakika, illa Allah, isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeye Mwenyezi Mungu kwa yote hayo tuliyapita huko nyuma, yeye ndio mwenye kutoa madhara, ndio mwenye kudhuru, wa nafi'u, na mwenye kutoa manufaa ni yeye. Na hiyo ndio shekhe anasema kwamba itikadi ya Muislamu sahihi ni kwamba anapotaka msaada, anapotaka istighatha, ni kwamba anaitakidi kabisa kwamba mwenye kudhuru na mwenye kunufaisha ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa kwamba kuna mtu mahma kana, vyovyote vile atakapokuwa kwamba ana nafasi gani au ana jina namna gani, akawa anaitakidi kwamba asiyokuwa Mwenyezi Mungu ndiyo anayenufaisha au anadhuru, huyo atakuwa ni kafiri. Atakayeitakidi kwamba asiyokuwa Mwenyezi Mungu ndio mwenye kunufaisha au mwenye kudhuru, huyo atakuwa ni kafiri. Lakini walillahi alhamdu ni kwamba Waislamu wote wanaamini na kuitakidi kwamba mwenye kunufaisha na kudhuru ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na huko ni kuchukua sababu kupitia katika hivi viumbe ambavyo vimetajwa.
نعم.
Takallam an tawassul bil anbiya.
الآن يقول تكلم عن التوسل بالأنبياء، ماذا تقول أيها المسلم بالتوسل بأنبياء الله تعالى؟ تكلم.
Kwa hivyo zungumzia kunako kufanya tawassuli kwa manabii. Ewe Muislamu, unasema nini katika hili? Yajuzu tawassulu bihim bil ijma'.
انتبهوا إلى عبارته،
Sheikh anasema tuwe makini sana na maelezo yake.
يقول يجوز التوسل بهم بالإجماع. بالإجماع. بعض الناس يا أحبابنا لا يعرف أو لا يلقي أهمية كبيرة لمعنى كلمة الإجماع.
Anasema kuna watu wengine hawatoi yani ule umuhimu hasa wa nguvu wanaposikia kwamba neno ijmai.
ما هو الإجماع يا أحباب؟
Nini ijmai ya ahbaba?
أولا هذا الإجماع
Kwanza kabisa hii ijmai
معصوم من الخطأ.
imehifadhiwa kutokana na makosa.
أعيد، الإجماع معصوم من الخطأ
Sheikh anarejea, ijmaa imehifadhiwa kutokana na makosa
بنص القرآن الكريم
kwa nafsi ya Qur'ani tukufu
وبنص حديث النبي صلى الله عليه وسلم.
na kwa nafsi ya hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
من القرآن،
Katika Qur'ani,
الإمام الشافعي رضي الله عنه قرأ القرآن 3 مرات حتى استنبط من القرآن الكريم دليل الإجماع.
Imam Shafi rahimahullahu ta'ala alisoma Qur'ani, akairejea Qur'ani yote mara tatu. Alipofikia mara ya tatu akagundua dalili ambayo inaonyesha kwamba ijmai na kuonyesha kwamba ijmai ya Waislamu ni jambo ambalo limehifadhiwa.
ما هو دليل الإجماع من القرآن؟
Ni ipi dalili ya ijmai katika Qur'ani?
قال الله تعالى:
Amesema Mwenyezi Mungu mtukufu,
ومن يشاقق الرسول
Na ambaye atakayemtilia mashaka mtume
من بعد ما تبين له الهدى
baada ya kujiliwa yeye na ubainifu,
ويتبع غير سبيل المؤمنين
na akafuata njia si ambayo walioipitia waumini,
نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا.
tutampeleka huko huko alikopita na tutamfikisha katika Jahannam, na huko ndio mafikio mabaya kabisa ya kufikia mtu akawa mafikio yake ni kwenye moto wa Jahannam.
فلما كان الإعراض عن سبيل المؤمنين المسلمين مصل لجهنم، كان اتباع طريقهم فرض، لأن تركه إلى أين يؤدي؟
Kwamba
إلى جهنم. قال نصله جهنم، ما يترك سبيل المؤمنين نصله جهنم وساءت مصيرا. فإذا اتباع سبيل المؤمنين فرض. ما هو سبيل المؤمنين؟ الإجماع، هكذا قال الإمام الشافعي، وهذه الآية دليله.
Kwa hivyo hapo panaonyesha sasa katika uchukuaji wa dalili ni kwamba yule ambaye atakayekwenda kinyume akafuata njia mbali na njia ambayo walioipitia wanachuoni waumini Waislamu au ambao wanakusudiwa hapo ni wanachuoni, yeye akapita njia nyingine akaacha hiyo aliyopita wao wanachuoni, ni kwamba Mwenyezi Mungu amesema kwamba huyu atamfikisha katika moto na sehemu mbaya kabisa atakayofikia ni hiyo. Sasa kuonyesha kabisa kwamba kwenda kinyume huku moja kwa moja huyu anaingia motoni. Kwa hivyo sasa maana yake ni nini? Analazimika kwamba kupita katika njia ambayo waliopita wanachuoni. Sasa kupita katika njia hii itakuwa ni fardhi, itakuwa ni lazima. Kwa hivyo ikawa hii ni dalili ya kuonyesha kwamba ijmai ni lazima kabisa, kwamba dalili ya ijmai kwamba makubaliano ya wanawachuoni juu ya hukumu katika jambo ambalo limetokea baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi hili limekuwa ni lazima kila mtu ajifunga nalo jambo hili kulifata, kwa sababu kwenda kinyume ni kwenda motoni. Kwa hivyo kinyume chake nini? Lazima ni wajibu kwamba mtu huyu apate njia hii ambayo waliopita hawa wanachuoni, na hiyo ndiyo ijmaa.
من الحديث قال عليه الصلاة والسلام:
Katika hadithi amesema Mtume alayhi salatu wassalam,
لا تجتمع أمتي على ضلالة.
kabisa umati wangu hawezi kukubaliana juu ya upotevu.
هذا حديث وله روايات أخرى.
Na hii hadithi anasema na ina riwaya nyingine.
فإذا علمنا الآن من القرآن والسنة أن الإجماع معصوم من الخطأ ويجب اتباعه.
Kwa hivyo tumejua kupitia kwenye Qur'ani na hadithi kwamba ijmai ni jambo ambalo limehifadhiwa na makosa. Kwa hivyo ni wajibu kuifuata ijmai.
طيب، ما هو الإجماع؟
Nini ijmai?
إذا قيل لك عرف لي الإجماع، ما هو؟
Ukiambiwa hebu nipe taarifu ya ijmai, nini ijmai?
هو
Nayo ni kuwafikiana
اتفاق مجتهدي
wenye kujitahidi wa ummati Muhammad
أمة محمد في وقت من الأوقات
katika wakati miongoni mwa nyakati
على مسألة من المسائل.
juu ya masala miongoni mwa masala.
إذا ما هو الإجماع؟
Kwa hivyo nini ijmaa?
اتفاق
Ni kuwafikiana
مجتهدي أمة محمد.
wenye cheo cha ijtihadi katika ummati Muhammad.
إذا مجتهدي، لا تنسى هذا،
Kwamba Sheikh anasema tusahau kwamba mujtahidi
ليس نحن.
sio sisi.
لو اجتمع 100,000 شيخ ليسوا مجتهدين واتفقوا على مسألة، هذا ليس إجماع.
Kwa hivyo wakakusanyika hata mashehe 100,000, ni kwamba ambao wao sio mujtahidi, basi hii wasaa itazingatiwa kwao kwamba hii sio ijmai.
مليون عالم،
Wakakusanyika wana wajuzi milioni, tena alimu wenye kujua, lakini hawajafikia daraja za ijtihadi, hiyo sio ijmai.
عالم أقول، لكن ليسوا مجتهدين، ليس إجماع. إذن اتفاق مجتهدي أمة محمد صلى الله عليه وسلم على مسألة في وقت من الأوقات، هذا تعريف الاجتهاد، هذا تعريف الإجماع.
Sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ni kwamba hii itifaki kwamba wakawafikiana wanawachuoni katika zama miongoni mwa zama juu ya jambo na Wao wote kwa pamoja bila kuwa na tofauti, ni kwamba wakaafikiana wote, ni kwamba hiyo sasa itakuwa imefungika ijmai, na hii inakuwa ni baada ya wakati wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
والمجتهد يا أحبابنا
Na mujtahidi ya ahbabana,
لابد أن تتوفر فيه شروط،
lazima kwamba ziwe zimekamilika kwake yeye sharti.
منها أن يعلم بإجماع من سبقه من الأئمة
Miongoni mwa hizo sharti ajue ijmai ya wale waliotangulia miongoni mwa maimamu,
حتى لا يخرقه،
mpaka asije akaivunje ijmai ya wale waliotangulia,
لأن من خرق الإجماع ولو في مسألة واحدة
kwa sababu mwenye kuitoa akaivunje ijmai walau katika suala moja tu,
هذا يكون كافر.
huyu anakuwa ni kafir.
لماذا؟
Kwa nini?
لأن هذا يخون أمة النبي صلى الله عليه وسلم.
Kwa sababu huyu atakuwa anaifanyia khiana umati wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
والرسول ماذا قال؟
Na Mtume anasema nini?
لا تجتمع أمتي على ضلالة.
Kwamba umati wangu hawawezi kukubaliana wote juu ya upotevu.
وهذا الحديث له رواية أخرى:
Na hadithi hii na riwaya nyingine,
إن الله عصم أمتي من أن تجتمع على ضلالة.
Mwenyezi Mungu ameuhifadhi umati wangu kuja kukubaliana juu ya upotevu.
فإذا من خرق الإجماع كفر.
Kwa hivyo mwenye kuitoboa ijmai, kwa maana ya kuivunja ile ijmai, huyo atakuwa amekufuru.
فإن سمعتم هذه المسألة حكمها كذا بالإجماع، معناه اعلم أنها لا مجال فيها للخطأ.
Kwa hivyo tukisikia ya kwamba masala haya yamethibiti kwa ijmai, ufahamu kwamba hapa masala haya ni kwamba hakuna tena uwanja wa kufikia tena kwingine kwenda kinyume nayo,
طبعا أن يكون حقيقة عليها إجماع،
kwamba hiyo ni ijmai ya uhakika,
لأن يوجد الناس كثر كذابون
kwamba kwa sababu wako watu wengi ni waongo,
من عنده يقول لك هذا حديث ضعيف، هذا حديث صحيح، هذه مجمع عليها من عنده وهو كاذب.
kwamba hiyo iko kwake yeye tu, akaanza kusema hii hadithi sahihi, hii hadithi nyingine dhaifu, yeye mwenyewe akatia kwamba haya masala ni ijmai kutoka kwake yeye mwenyewe. Ndio Sheikh anasema kwamba iwe ijmai hiyo iwe ni sahihi kabisa kwamba imethibiti.
كهؤلاء الذين نتكلم عنهم،
Kama hawa tunaowazungumzia, hii ndio desturi yao.
هذه عادته. إذا حديث هو ما سمعه أو ما عجبه يقول لك هكذا وهو يفعل هكذا، ضعيف صدقا يا أحفظ، ما يقول، يلعب بلحيته ضعيف.
Kwa hivyo hawa jamaa tunawazungumzia hapa ni kwamba ikiwa hadithi hajaisikia yeye au haimpendezi kutokana na msimamo alionao, basi hukaa tu akana chezea chezea ndevu zake na akana hii hadithi dhaifu dhaifu.
صدقا هذه عادتهم أو من عاداتهم
Kwa hivyo hii ndio desturi yao, au miongoni mwa desturi zao wanasema,
يقولون: قال أهل العلم.
wamesema watu wa ilmu,
أيوة، ماذا يقولون؟
qala ahlul ilm.
تقول لي قل لي عن واحد واحد فقط من هؤلاء أهل العلم، من هو؟
Kwa hivyo ukimwambia sasa, hebu nitajie mmoja tu katika hao watu wa ilmu waliosema hayo ni nani,
أنت تقول قال أهل العلم، طيب قل لنا واحد فقط حتى نعرف من هؤلاء.
unasema
لا يوجد، كذبون. هكذا كان شيخهم يفعل. قال أهل الحديث، فيقال له من من أهل الحديث؟ لا يقول. قال أهل العلم، من من أهل العلم؟ لا يقولون. وهم جروا على هذا السنن إلى أيامنا.
Kwa hivyo shekhe anasema huu ulikuwa utaratibu wa huyo shekhe wao, ni kwamba anasema qala ahlul hadith, watu wanamwambia haya, hebu tutajie mmoja katika watu wa hadithi. Siku zingine atasema kwamba qala ahlul ilm, wamesema watu wenye ilmu, haya tutajie mmoja, hawataji. Kwa hivyo sasa, na hawa waliokuja baadaye na wenyewe wamekuja kufuata njia hiyo hiyo, na wao wanasema sema hivyo hivyo tu, wanayachukua mambo yale wakayavurumisha kwa ujumla, kwamba ili kuwaturubisha watu kwamba haya ni mambo ambayo yamethibiti kwa watu wenye elimu. Nani katika hao wamesema hivyo? Kimya, hamna kitu.
إذن ماذا يقول؟ يجوز التوسل بهم بالأنبياء. ماذا قال؟
بالإجماع. ماذا يقول؟ بالإجماع يجوز التوسل بالأنبياء الكرام عليهم الصلاة والسلام. نعم.
Kwa hivyo anasema yajuzu tawassul, inajuzu kufanya tawassul bihim, kwa hao mitume, bil ijmai, kwa ijmai ya wanachuoni.
طيب، الآن نريد أن نعرف ما هو التوسل.
Watawassul, anasema nini tawassul? Kwa hivyo anasema atawassul huwa talabu jalbi manfaati au indifai madarati min Allah,
إذا يا أحباب انظروا ما هو التوسل. التوسل ليس وحش يا أحبابنا، ليس مرض، ليس كورونا، ليس إيدز. فإذا قلت توسل تخاف من هذه الكلمة، لا. ما هو التوسل؟ يقول التوسل هو جلب منفعة أو اندفاع مضرة من الله. ممن تطلب؟
min Allah.
من الله، لكن بذكر نبي أو ولي أو أحد الصالحين. يعني تقول يا رب بجاه نبيك احفظني.
Kwa hivyo
أين الشرك في هذا؟ هذا هو التوسل. احفظوا معنى كلمة التوسل.
shekhe
هؤلاء الذين يحرمون التوسل، قل له قل لي ما هو التوسل هذا الذي تقول أنه شرك؟ ما هو هذا التوسل؟ هذا هو التوسل، طلب منفعة أو اندفاع مضرة. من من؟ من الله، بذكر من؟ نبي أو ولي. يعني تقول اللهم بجاه وليك احفظ لي ولدي. ممن طلبت؟ ممن طلبت؟
من الله.
من الله، صحيح؟
أيوه.
أين الكفر في هذا؟ أين الشرك في هذا؟ تفضل.
naam, anasema shekhe huwa atawassul, tawassul huwa talabu jalbi manfaa, ni kutaka kujivutia manfaa, au indifau madhara, au kujiondoshea madhara, min Allahi, kuyataka hayo kwa Mwenyezi Mungu akufanyie hivyo, akupe manfaa wewe au akuondoshee madhara. Bidhikri nabii, kwa kumtaja mtume au walii au walii. Kwa hivyo ndio shekhe anasema kwamba hapo ikiwa hao jamaa ambao wao wanakataza wanasema kwamba tawasuli ni shirki, akisema hivyo kwanza hebu muombe kwamba akupe taarifu ya tawassul. Tawasuli ni nini kwanza?
أيوه.
Manake hii ndio taarifu yake kwamba talabu jalbi manfaati au indifai madhara min Allahi bidhikri nabiyin au wali. Kwa hivyo mtu akaomba Mwenyezi Mungu na kuomba bijahi nabii sallallahu alaihi wasallam idfa madarata an ibni, e Mwenyezi Mungu kwa jahi, kwa cheo cha bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kuomba umuondoshee madhara, maradhi au na matatizo mengine mwanangu. Umeomba kwa nani? Ni kwamba moja kwa moja hapo umemuomba Mwenyezi Mungu kwa kumtaja huyu nabii au walii, ikraman lilmutawassal bihi ma'a i'tiqadi anna Allah huwa ad-dar.
دخل وقت، صار وقت الأذان، تفضل بالأذان.
نعم.
إن شاء الله أحبابنا بعد الأذان.